Uhakikishe kama utakuwa unasaidia bibi yako kila siku. Ubarikiwe sana kaka. Mbingu zikuitikie na dunia kusifie. Ale, sikulombe kitu na kulomba tu amen. Sasa mwanamke ahesabie venye ulifanya nini, ndio vilipita. Anahesabia sai bwanangu iko namsaidia. Unaweza muuzia gari ya $3000. Anakwambia tu merci. Kesho ile gari kimzimikia munjia, mwenye atamuuzia essence ule ndio mwenye atakonsidere kushinda mlimpatia gari. Mwanamke, mwanamsaidie ile saa pale. Ataona huyu ndio wa thamani kushinda mwalimuzie ile gari. Bwana usaidie sana. Unampatia makuta aende auze nyama. Auze sio kama 5 kilo ya nyama. Atashukuru mwenye anampatia minyofu ule wa kuuzisha. Alimpimia tu minyofu anakusahau ule ulimpatia lari. Bwana Yesu atusaidie sana. Unasikia tabia ya Bameri? Aba biumbe aba baliongeaka na shetani mustani ya Edeni. Hatujue baliongeaka nini. Munyumba babangu acha kulalamika sema watoto wanapenda mamabo kukushinda wewe. Ile iko naturel. Mary akipenda ajenge nyumba yake ataijenga, na akipenda iharibishe anaiharibisha. Akiambia tu watoto kama ula kwake baba yenu, ile nyumba utaiona jenamu. Na akibambia kama ule ni baba yenu, hata kama haiko yai, haiko wewe, anajenga ile nyumba. Ndio maana ukiona mwanamke wako yuko pale, uangalie tu kisi ya kuishi naye. Biblia inakwambia ishini na wake zenu kwa Maana viumbe wengine yote hata una akili unaweza ishi navyo, lakini mwanamke kwa kwanza na akili.
akili. Ndio.
Basi tuko humo. Kama una akili usikimbilie kuoa.
Kabisa.
Haleluya. Haleluya. Kwa maana wazee wa zamani wakiona izene na karamuka mkartie walikuwa wanasema huyu mumupatie mwanamke. Ndio wanaka.